My friend bro, si wewe umeniambia umeoa. Demu wako wewe unaweza tolerate mtu ana cheat?
Nimecheat mara ngapi?
I've been loyal to this lady, my friend. I've been loyal to this lady and my kid.
Umeipata?
Pana, achana na mimi.
Nakusaidia nini? Babe.
Achana na mimi. Achana na mimi bro.
Bro, si ungesimama kwanza?
Hapana. Wewe aende huko. Baki na yeye.
I have a kid, utakuja kumraise, utakuja kumraise.
Tuende tuone kama hapana.
Siendi. Wacha nibaki na wazazi wangu basi wanisaidie kumraise.
Huyo
Sijui, usiniulize mambo ya simu yangu. Nikupe simu ukae nayo. Inakusaidia na nini surely? Sasa mtoto wangu atakula nini? Mtoto wangu unataka mtoto wangu a grow up akiwa na wazazi? Eh?
Unajua ni wewe
Unajua mali tumetoana na huyu waki wewe? Unajua wewe?
pole, mimi sikuwa.
Tumetoana mbali 4 years, it's not a joke.
One, nimefurahi kwa sababu Max wangu amepata ushindi, na Max akipata ushindi pia mi nimepata ushindi.
Okay.
Mi siwezi chukia Baba Ngugi. I've always loved him. That's why I always wanted the best for this guy. Na akikuja tuongee, me I'm good to go because he'll remain my husband, the father of my children. So mi akikuja tu, me I'm good to go. Mi sina shida naye. One thing, I love the Lord, and kwa kupenda Mungu ametufundisha tukuwe kind to our neighbors, to our friends, to everyone. At the end of the day, despite of all that happened in my life, naweza waambia kitu moja: stand with God, stand with your family, regardless of what. As long as ni watu wako, usiwatupilie mbali.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up? What's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV. Before we start, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, tumetoka kotini saizi, tumetoka tu saa hizi na nikasema kwamba I'll come direct with the Mama Ngugi hapa kwenye set tuweze kuongea naye kuhusu mambo ambayo yamefanyika pale kotini. It's not good for me, mimi mwenyewe nikiwa nikuambia yale ambayo yametokea, but kuna mambo ambayo yamefanyika pale and that's why you're seeing her smiling. Si wote tunafurahia because mambo fulani tu yamefanyika pale, si ati na side na mtu fulani, lakini wakati mtu ako na furaha, mi napendanga kufurahia pamoja naye. And without wasting time, nataka kuwelcome Mama Ngugi tuweze kupiga story naye atuambie haswa kumeendaje, aweze kutupasha. Mam, mambo?
Salama kabisa.
Yes. Karibu sana kwenye Eastern TV. It's been long.
Ah.
It's been long. Kuna ile wakati nilikuwa nimekuita kwanza nikakwambia ukuje kwenye show tuongee, but ukaniambia Samaritan, kuna vitu tu zinanisumbua, I'll come at the right time. Na venye tumetoka kule kotini ukaniambia we can come at least have a discussion about what has just happened. First of all, hebu salimia watu ambao wanatuwatch.
Aha. Mchana ya leo nataka kuombea kila mtu, nawapenda nawapenda sana kwa maombi zenyu. He, enyewe nyinyi ni watu wazuri sana. And salamu yangu kwanza kubwa sana ni ya kutoka kwa Max. Amesema amefurahi sana juu mmetushikilia na maombi. Na kwanza niko na raha, wacha tu.
Okay. So, ma'am, ningependa uweze kututeka take us to the things that has happened pale kotini because me I know already, mi najua, lakini wale watu mi siwezi taka kuongea on your behalf. Ningependa uweze kutupeleka direct pale mambo ambayo yamefanyika pale because tulikuwa tumeingia na cameras pale kotini tukaambiwa first of all tutoke. Kwani what are some of the restrictions ambazo mlikuwa mmeweka? Kwa nini mkakataa watu wa media kama sisi wana Eastern TV kuweza kucover zile mambo za kotini pale, yet we had some press cards?
Kitu moja naweza waambia, kotini inakuanga so sensitive. Alafu siku tulikuwa tuna deal mambo ya kwetu nyumbani. So other than hapa kuwa kwa kamera, hatukuwa tunataka hiyo publicity mingi. So other things are personal. So kuna vitu zingine hatungetaka zitoke nje kabisa. And at the end of the day, mi ni nani? God ni nani? Imagine, hey, unaweza believe tulishinda. Kuna kawimbo napendanga, hey, wacha nikwambie. Inasemanga goro ya kwanira kena, goro ya kwanira tuma tuma, hey, goro ya kwanira kaigua wega ni todo we wanokia, eh?
Aha. Ngoro yakwa kaigua wega kaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Mpaka
Ushaisikia wimbo kaa hiyo?
la mi naijua.
Manzi, hiyo wimbo naipenda. And one, okay, si ati nadhirikia mtu. Mi naimba tu 'cause nimefurahi. One, nimefurahi kwa sababu Max wangu Amepata ushindi, na Max akipata ushindi pia mimi nimepata ushindi. Hata nilikuwa nauliza, yani ushaisikia ile burning issue, ni vile nilikuwa nimechoka nini, nikasema hata nikimbia haraka home, nishawe nikam. Yani nilikuwa na ile burning issue niwaambie tumeshinda. Eh? Na wacha ile tulikuwa tunasema mbuzi ama ng'ombe, hii tutakula ya ukweli, si ya kujificha, hii ni ya ukweli. Eh? One, nafurahi, mtu wangu amefurahi, yes, but kuna time tu atawaambia vile ana feel. 'Cause one, nilifightia huyo mtoi, na si kumfightia 'cause ati ni mtoi niliokota kwa street, hapana. Nilipenda huyo mtoto kama wangu. Kama wangu kabisa. Vile napenda Ngugi ndio nilipenda Max. So one thing mjue, na sitaacha kupenda huyu mtoto, 'cause huyu mtoto vile aliingia kwa life yetu, enyewe God alitu bless. Napo naamini na mjue kuna Mungu na Mungu anaishi.
Wow, ma'am, kuna tukiwa pale kotini kuna vitu fulani mlikuwa mnatajataja kuhusu some clause, sijui signing of documents, kile ambacho kimewafanya wewe kwanza wewe kuwe mshindi, mweze kuwa mshindi, washindi pale mkuwa na Max, sababu pia Ngugi alikuwa among the watu ambao walikuwa wamekuja on your side. What did you do to make sure that Ngugi ameweza kuja on your side kuweza kuwatetea? Because mimi nilikuwa na expect Ngugi ataenda kutetea pande ya baba yake.
One, nimesahau, Ngugi, kama vile babake husema, ni mommy's boy. Enyewe napenda Ngugi 'cause one, ako sharp upstairs. Ngugi ni ule mtoi ya when the thing is right, hataenda kombo. And one thing niliwalea upright, as in nikionyesha the right path, tufuate hiyo path. Na Ngugi vile namjua, akiona kitu inaenda wrong side, haezi kubali. So one thing aliona mama kufanya makosa, mama alikuwa anafightia right zao. And at the end of the day sikuonyesha ati kuna mtoto superior na mtoto si superior. So wote niliweka kama watoto. So at the end of the day mi hata yani nasema hata ni Mungu, nilikuwa nafikiria atatugeuka, lakini hey, God is good. Ati Ngugi ako side yetu. But one thing najua Ngugi anakuanga na kaupendo, ni vile yeye hujifanya arrogant. Nyi mnaitanga sijui mrui.
Yeah, rui, yeah.
So ye ukuwa hivyo, but kama kitu iko perfect na iko right na iko on the right track, Ngugi is the best person to deal with.
So what should you expect from you now that you've won the case? Na nilisikia kuna vitu fulani mlikuwa mna taja, and your husband ama baba Ngugi amekuwa na four nini, amekuwa na lawyers wanne, na nyinyi mlikuwa tu na mmoja ambaye mlisema hata alijitolea baada ya kuweza kuona hapa kwenye Eastern TV, akajitolea na akakuja akasimama na nyinyi pale kama lawyer wenu. Ni nini haswa ambacho mlisimama kama witness ya kuweza kusimama? Sababu mimi haswa niliona hiyo kesi venye kulienda, lakini eza kupasha hawa watu at least weza kuwaambia tu, waambie ni nini kiliwafanya nyinyi mkaweza kuepuka kuwa washindi.
One, naweza sema mimi na my husband Baba Ngugi, we are legally married, so we have a certificate. Secondly, our first child is our legal child. Then we have this other child who we can say our first, but our second child, who we adopted. And in Kenyan law, once you have adopted that child, that child is yours. Hakuna vile utasema mtoto si wangu. So that is another defense that came to our side, because for one, tulisign makaratasi, tulielewana, tukasign makaratasi, mtoto akakuwa nani? Wetu. So hakuna vile ataamka siku moja aseme mtoto si wake. And we had an agreement. Hakuna vile two people will sit down with their heads together and then useme moja aseme ati no. We had an agreement. That's why we came to a conclusion and we signed the paper of adoption. So at the end of the day, nasema tu Mungu ni mwema, 'cause Max wangu amepata haki yake. That was the only thing nilikuwa nafightia, because hakuna haja uchukue mtoto from nowhere, umlee, and then at the end of the day umdiscuss tu kama takataka tu. Huo mtoto for one ni msharp class, hakuna kitu anakataa, he's so obedient. Ni nini ungetaka? Hata naweza uliza mtu, ni nini ungeweza taka hapo nje ukipata mtoto kama huyo ama watatu kama hao? So unaweza kaa nao?
Kweli. So ma'am, nimekuwa na maswali mengi sana because guys, when I was in the court leo tu asubuhi, kuna vitu tu fulani zimefanyika pale, kukakuwa kuna kitu ambacho lawyer wako ameshinda akitaja sana na kimekuwa the biggest thing that has made you mkuwe ndio mmekuwa victory, muweze kushinda kwenye hii kesi. Kitu nimesikia ikitajwa kama alimony. What is this alimony? Because mimi nilikuwa nashindwa, what is the meaning of this alimony and how did it happen hii alimony ikaweza kutokea katika ndoa yako na mzee?
Initially, Those are stories for another day, but I can touch up kidogo. Mzee akiwa na mambo zake akifanya, kuna siku alikuwa na vurugu mahali. So akaona ni kama kuna mtu anamwandama na anataka ni kama kumpokonya mali yake. So akaja kwangu as a best friend, akakuja akaniongelesha. Kuniongelesha nikamwambia, "Ah, at the end of the day hizi vitu ni simple. Can we just change these things to our side for now, me and the children, and then later tutakuja tu tuzirudishe vile zilikuwa?" Then mzee akaniambia, "Ah, uko sure?" Nikamwambia, "Yes, kama uko au ni trust, let's go look for a lawyer and then the lawyer will explain more." So tukatafuta lawyer, akatuexplainia. Then he was okay with it, so he signed the papers and we were good and we were very okay with it. So ndio vurugu ikuje, little did I know, kumbe him in his mind, kumbe alikuwa na agenda zake zingine huko. And I don't want to feel ati angry. Today is my day, I'm happy. Akaenda akapata warembo wengine huko nje. But to me haijanisumbua sana hivyo, but kwa nini alifanya hivyo? But at the end of the day nasema God is good, because at one I thank God for what happened to him, ndio akuje kwangu aniambie, "Eh, mama watoto, kuko hivi na hivi na hivi." And me, kama wewe spouse wako akuja kuambia kuna shida, wewe utamtupa? Huwezi mtupa. So mi nikamsaidia pali mi naweza, yeah.
So niulize, kuna hili swali huko nijibu. So what is the meaning of this alimony thing? Because your lawyer was mentioning alimony after every two statements, alikuwa anataja tu alimony.
Alimony means that when two people come to an agreement, we sit down and we agree. If it's the properties we have or anything that we have, we all agree on one. It's one accord. We say if it's the houses, mama, wacha nikuandikie hizi nyumba, wacha nigawie huyu hizi, wacha nigawie huyu hizi. So that is alimony. Most of the time it happens to the spouse, not even the children. But for the spouse, me as the mother, I didn't want to be like, kuna watu sema in quotes, greedy person. I said, "Ah, ah, sasa hizi zote nitaandikiwa, si hata watoto wangu waandikiwe tu, cause in anything can happen." So tukaandikiwa sisi wote. Yes, kuna vitu zilibaki, alikuwa pia kwa jina yake, but at the end of the day the most important things ilibidi tuandikiwe sisi, cause kulikuwa na mtu on the other side of the biashara and everything alikuwa na mchimba. So tukaona that's the only option. So na that is all, that is alimony in the real sense.
Okay. Kuna jambo lingine ambalo wakati ya ruling ambayo imefanyika pale kotini, kuna vitu fulani zimetajwa, wakasema kuhusu mambo ya kugawa mali. Ikasemekana kwamba vitu za mzee zitagawa kwa watoto wote na pia the people who are involved equally, mostly Max na Ngugi. Hapa kuna watoto wengine ambao iko involved. Mama Karo ako na mimba, kuna Fatuma amekuja, kuna Maria. How are you going to sort these other issues? Na wao wakiamua kuwapeleka kotini mtafanya nini? Because already these kotini wamerule na wakisema kwamba Max is part of your family and hakuna endi kutemwa nje kwenye familia yenu.
Hiyo yote hatujakataa. And I told him earlier, vile anataka kufanya afanye. But at the end of the day, tumesahau kitu moja. We have Maria, we have Fatma, I guess, and we have Mama Karo. So nilikuwa nataka kuuliza all these three girl, the ladies, nilikuwa nataka kuuliza hivi. One, me, I'm legally married. So these other ones, what are the evidence? If they are legally married, they can tell me. But one thing najuanga, when you go to the courts, once ulioa civil ama kwa sheria, ulikuwa umeoa kwa hii tradition hii yetu ya Wakikuyu, ukuwa umeoa hiyo ya Wakikuyu na ukuwa umeoa hii civil, hakuna mahali inaandikangwa ati utaoa mwanamke mwingine kama ule wa kwanza hajakubali. So kama alienda, either alihongana kwa koti, akapeana, wakapewa certificate, but hata kwa registrar of law inaoneshana bibi yake halisi ni nani, and that is Mama Ngugi. Yes.
Wow. There is something that has arisen. Mimi na quote kulingana ya mambo ambayo yalikuwa yamefanyika pale kotini. I'm representing, I was there at least kuweza kuona, ningeweza ningecover, lakini kuna one of the lawyers ambaye alikuja na certificate kuonyeshana kwamba mliweza divorce letter kuonyeshana kwamba wewe na baba Ngugi mliweza kudivorce, na kuna mwingine akaweza kuja na yani every lawyer was coming with was representing a certain item, na wewe ukasema kwamba you have a marriage certificate ukajitoa. Ni aje uliweza kugundua mambo yote yatafanyika na ukaweza kuchukua ile marriage certificate ukaificha wewe mwenyewe, ama kuna mahali mliweza kuwa na Na hii nini divorce letter mkaweza kuandikiana, because the law, the nini, ule ambaye alikuwa na kesi pale ama lawyer wako alisema kwamba that is a fake and is a forged. Did you expect such documents ziweze kuwa produced na lawyer wa pande ya Baba Ngugi?
Initially, one thing I can say, I'm not bragging, but one thing I can say, I tried to figure out what, okay, my lawyer tried to talk to me. Akaniambia, be very careful in what you do. And if you have any other document other than this you've provided, can you go bring them tuzieke on the safe side, ndio vitu zingine kama hizi zisi happen. So at the end of the day nikakumbuka, I have a marriage certificate, one, and there's no way hata one time tuliongea about divorce. Ni one day tu alikuwa anasema huyu nitamrudisha kwa Onyeri. But nikafikiria, nikakumbuka, we have that marriage certificate. And because I'm telling you, my husband, he's another case. He doesn't remember anything. Hata mweke hapa leo umuulize, na ninakuuliza Baba Ngugi, vitu fulani ziko wapi? Utangojea sana akupatie. Hata kuzungusha, akuzungusha seme ama nilienda nazo Tanzania. Juu huyu mzee anakuanga tu na mambo mingi. So mi nikajua ni vitu zangu hata nizibebe. Nikaenda nikamwambia niweke hizi vitu safe, cause mi najua huyu mzee tactics zake na vile anakuanga mjanja, huyu simuoni vizuri. So at the end of the day alikuwa anangoja divorce. Divorce gani? There's no way I signed divorce papers. Those even the signature is not mine. I don't know alitoa hiyo signature wapi. Sasa sijui kama ni yao Fatuma, hao ni Mama Karo, ama ni huyo Maria walisign. Cause mimi hata signature yangu niliangalia hivi nikasema this is not my signature. Yes.
Wow. Even your lawyer has confirmed that it was not your signature.
It was not my signature. So I don't know where he removed the signature. Either au aliambia hao wanawake wengine wamsainie, sijui, ama ni yeye mwenyewe alisign, sijui. Na hata yeye akisign asainingi signature, anasainingi jina yake. So mi sijui alisign nini.
Wow. So we go to this other issue of Ngugi and Max. They are your sons. Hata kotini wameweza kuverify that they are your sons. One is through adoption na mwingine ni you through by birth. Eh? So hapo hao watoto wawili wamekuwa na nini, wamekuwa na vurugu tu mingi zimekuwa zikama wanapigana hapa kwenye show wakati wanakuja, and pale kotini niliona wakiwa na unity. Even the t-shirts ambazo walikuwa wamevaa t-shirts. Oh, what has made them wakuwe that united? What have you done to make sure that they are that together?
Now, one thing is, as much as walikuwa na vurugu, those are my boys, I know them. Hata ukisikia wanapigananga, kile ilileta kini ya hii story ya ati walipigana ilikuwa tu msichana. And saa zile niliwakalisha chini nikawaambia mutaharibu life yenyu because of a lady. And to top it up, nakwambia God works mysteriously. Guess what? Mama Karo akajileta pap. Si nakwambia kuna Mungu. Hebu imagine ile joy niko nayo. Mama Karo akajileta kwa hiyo mix. So watoto wangu wanaweza believe nani? Mama yao ama huyo mama alikuja na huyo msichana wake? Si ni mimi?
Mama yao obviously, yeah.
Yes. So mi nakwambia sijui inaweza hata fly sasa.
Wow. So mom, I understand the joy that you have right now hapa kwenye Eastern TV na the most exciting thing ambayo imenifurahisha pale ni ya kwamba kumekuwa na the Max was even crying, alikuwa anafurahia pale because of the things that zimekuwa zinafanyika pale. Mzee, have you talked kutoka hiyo time tumetoka? I saw you together mkiwa na mkienda kuongea and I didn't come closer. He seems to be ni kama anajama anaongea akirusha mikono. What was he telling you, because hatungekaribia baada ya kesi kuweza kuisha?
I can say Baba Ngugi ni wangu, nimemzoea. Makelele na fujo ni zake. So alikuwa ameleta tu kashida kidogo, but nikamwambia tuende tu nyumbani tuongee kama familia. All in all, bado alikuwa anazingatia tu hiyo jina Max, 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 Max ndio ameharibu hii maneno yote. But at the end of the day nilimwambia kubali, kubali kushindwa. And at the end of the day akumbuke kuwa hii Waswahili husema siku za mwizi ni 40. His days were numbered na ziliishia hapo. And one, mi siwezi chukia Baba Ngugi. I've always loved him. That's why I always wanted the best for this guy. Na akikuja tuongee, me I'm good to go because he'll remain my husband, the father of my children. So mi akikuja tu, me I'm good to go. Mi sina shida na yeye.
Yeah, we before I forget there is something else. Nimesikia mmetaja factory ambayo ya mabati iko pale sehemu sijui ni Kitengela ama wapi. It was also a topic of discussion pale. Hebu weza kunielezea ni yenu nyinyi, ni yako? Did you participate in building that nini ama were you part and parcel of that company wakati ilikuwa inaanzishwa?
Initially Baba Ngugi came up with the idea. So later akaniambia it was a good project. So yeah, ilikuwa ya Baba Ngugi, alianza tu vizuri but akanihusisha tu kwa mambo mawili matatu. Na iko hapo tu Kitengela inatungojea.
Wow. So guys, we had none other than Mama Ngugi na naona director kuna kitu ambayo sioni kama kuna kitu chochote ambacho kimebaki pale. Ningependa tukiendelea uweze ku pass message kwa watu ambao wanapitia issue kama yako, and what has that thing that has made you emerge as a winner pale kwenye court. Nini kimekusimamisha sana ukaona ya kwamba ni nini kutoka siku ya kwanza ambapo tulikuta mambo yanafanyika hadi saa hizi, nini kimekusimamisha kama mwanamke? Because right now I can call you mwanamke bomba ama mwanamke ambaye ameweza kusimama na familia yake despite all the challenges. It's so many times tumekuwa na challenges pale, vurugu, vita, una feel like giving up, but by the end of the day umesimama na Max na hujaisema kwamba naachana na hii maneno yote. Ni nini imekusimamisha?
Kitu moja naweza sema kwa okay, wengi wenyu hawezi nielewa hivi. One thing, I love the Lord and kwa kupenda Mungu ametufundisha tukuwe kind to our neighbors, to our friends, to everyone. At the end of the day, despite of all that happened in my life, naweza waambia kitu moja: stand with God, stand with your family regardless of what. As long as ni watu wako, usiwatupilie mbali. Okay, time ilifika nikasikia I want to give up, but nikajiuliza why was I building all this alafu nikuje niitupe? Yes, one is Max, another one is Ngugi, another one is Baba Ngugi. Sasa ningesema naachana na Baba Ngugi, watoto wangu pia wangesuffer. Yes. So naweza sema one, trust. Despite trust saa zingine inakwanga issue, tunakuwa na hiyo trust na integrity whereby hata kitu yoyote ikifanyika tukumbuke, tusikumbuke hapa, tusione hapa, tuone kule tulitoka na pale tunaelekea. So mi niliangalia nikaona pale tumetoka ndio mbali, hii imebaki tu ni kidogo, tumebakisha tu kamkia tumalize, and then sasa tuanze kurushiania mikono na miguu. Ah, nilisema hiyo siwezi fanya, na mtu mwingine akitaka kufanya vile anafanya afanye, but mimi the fact remains I will stand with my family regardless of what.
Yes, guys, I don't have much to say. Tumekuwa na Mama Ngugi ama Mama Max. Officially we call her that, Mama Ngugi ama Mama Max, na tumekuwa pale kotini na yale ambayo umesikia ni mambo ambayo yamefanyika pale, and sitaki kuongea mengi tu, nataka kumalizia hapo interview ya leo, and until next time naweza waambia we are out. Peace, love and unity.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show